Area codes.
Area code.
Area.
Area code.
Yeah, man. What it do, what it do, cuz?
You know me, cuz.
Afya ya kupona unakuwaga kali sana mzee wangu. But anyway, back at it again mzee wangu. Tunaingia +27 wewe. Unapajua huko?
Hey.
So +27 South Africa, and I got good news for you.
Are you?
Now we remember mwaka jana kuwa kuna ile machafuko ya xenophobia South Africa.
News for you.
Yani ni ule ubaguzi wa mtu ambaye ni ubaguzi wa watu weusi eh. Cause wao ni wa South Africa alafu nakubagua wewe kwa sababu unatoka nchi nyingine and stuff like that.
Alafu nafanya biashara kwao.
Unachukulia madem zao wewe.
Mpunga wao.
Anyway, unalala madem zao.
Ukali sende huko.
Mbali na vurugu za kurushiana maneno kati ya wasanii wa Nigeria na South Africa kipindi cha matukio ya xenophobia, kwa mara ya kwanza baada ya vita, nakwambia baada ya mvua huja, baada ya giza huja machweo or something, inakuwaje?
Karibu sababu ishi humo.
Baada ya machweo huja manyweo. Ni umo.
Ah ah.
Baada ya vuli huja jua, hivyo hivyo baada ya usiku huja mwanga eh. And inaonekana kwamba kuna kolabo kubwa sana kati ya wasanii kutoka nchi hizo mbili. I mean, that's just love, unajua eh.
Kwa kweli.
Anasema kwamba siku zote let love lead kuliko uchochee ubaya, ni bora uwe mfano mzuri kuonesha mambo mazuri. Sasa naomba ukae ukitegemea mkwaju utakao wakutanisha ma African Giant watatu mundani, namzungumzia Cassper Nyovest kutoka South Africa, Burna Boy and WIZKID, lakini pia Nadia Nakai, rapper kutoka Afrika Kusini, na rafiki yake karibu Cassper Nyovest ndio alikuwa ameweka wazi kuhusiana na ujio huu wa kazi mpya.
Ah. Hey, hey.
If you don't believe me, listen to Cassper, man. We'll be right back.
Tó máa jẹ́ tán jẹ́ tán, tó máa jẹ́ kí n jẹ́ tán, tó máa jẹ́ kí n jẹ́ tán. Wó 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 wó.
Hey,
Tó máa jẹ́ kí n jẹ́ tán, tó máa jẹ́ kí n jẹ́ tán, tó máa jẹ́ kí n tẹ́ kanlẹ̀.
Eish, is too much, man.
Yeah.
Yeah, he bruised Ntshebes, man.
Dominica make it the monica say me onígbà o.
It's not like this, man.
Tí sójà mi bá dìde, we must enter one nigga o.
In the skin now.
I don't want no anything wey go make you kill my ginger o. You know she say I'm for real.
The teeth, I'm too much.
Mo tún wá rí pé wọ́n ń gbẹ́lẹ́jọ́, wọ́n ń gbẹ́lẹ́jọ́. Wá jẹ́ tán, wá jẹ́ wó ló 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 ló. Wá jẹ́ tán, wọ́n ń gbẹ́lẹ́jọ́, wọ́n ń gbẹ́lẹ́jọ́.
But I need to get back in the gym to get the abs back, man.
Mo ń gbọ́ná lọ́wọ́, wá jẹ́ tán, wá jẹ́ tán, wá jẹ́ wó ló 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 ló.
For real.
Wá jẹ́ tán, wá jẹ́ tán.
Oh, Zakela.
Yeah, so kama ni mtu wa instrumental utakuwa umenotice kuna vionjo fulani hivi za ki South Africa kidogo, lakini kuna ladha fulani ya WIZKID, Burna Boy.
Ila mziki wa Burna Boy da.
I'm pretty sure itakuwa ni hit exclusive. Hii ngoma inaweza kapata hata tuzo kubwa.
Hivi kuna baadhi ya wasanii ukifanya nao ngoma kama hivi alafu kabla haijatoka ukipost huwa wana mind eh?
Lakini naona ni stunt kwa ajili ya kupromote pia awareness kwamba we don't have to promote xenophobia, unajua eh.
Hivi WIZKID atakuwa anapenda kweli hizo?
Hivi ngoja. Hivi ngoma ikiwa kwa mfano umewachukua wasanii wakubwa wote umewaka kwenye ngoma moja ambayo unafanya nayo wewe. Hivi hiyo inakuwa kama ni overdose au ni ngoma ambayo
That's what we call good music, hiti. Yani everybody would love kuona collab kati ya Burna Boy na WIZKID kwa sababu moja ni smash eh?
Smash. Smash.
Yeah, unaweza kukuta kuna watu ambao wanawalinganisha, lakini kuvunja ile kwamba hatuna bifu, we're together, let's just make good music to promote nchi yetu. Maana mwisho wa siku I'm not doing it for me, I'm doing it for the country. Lakini mwisho mwaka jana Burna Boy alihairisha kufanya tamasha la nchini South Africa, kukuwa kuna sababu ambazo zilikuwa zimehusisha lile swala la xenophobia ambalo lilikuwa limego down, and we did see kuna watu waliumizwa, wamejeruhiwa, wamepoteza makazi. It was too much.
Kuna watu walifariki pia.
Wasanii wakaingia mitandaoni, wengine wakawa na defend, wengine wakawa na oppose, lakini pia AKA bana akaingia kusikoingilika, wakachenchiana sana. Burna Boy akabadilishana kauli kupitia Twitter, lakini all in all Cassper Nyovest amekuwa ni mfano bora, reached out brother, you know what, to promote our mambo, tusipromote our mambo, tufanye muziki nini ili kuleta amani, kwa sababu we are all one people, like black never go black. I mean, black don't crack, that part. But also hii story imekuwa kubwa pia kwa sababu mziki uliosikika wanaimba kwenye wimbo huo sasa mpya ni wa aina ya amapiano, muziki maarufu kwa sasa wa Afrika Kusini, na umekuwa ukikosolewa vikali na baadhi ya wadau, yani kama singeli ile ya mapiano. Unajua singeli kwa naanza mwimbo gani saizi ndio imeingia and stuff like that. So pia akiwemo pia AKA naye amekuwa mstari wa mbele sana kutangaza kwamba Hatakuja kufanya mzigo wa namna hiyo. So you have WIZKID, you have BURNABOY, and then you have CASPER Nyovest, and then you have AKA. Alafu anakuambia hataki kufanya mapiano. Unaenda kusikiza ngoma ya nani?
Block 89.